Wito wenye baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu.
Nina amani kumwona Bwana akitenda mambo makuu. Ninashangazwa kwa upendo wake. Ametenda maishani mwangu.
Naliumwa uzimani kanirejesha, nalipata majanga kanifariji, yangu kafuta, pendo kuu kwangu ni ushuhuda. Naliumwa uzimani kanirejesha, nalipata majanga kanifariji, yangu kafuta, pendo kuu kwangu ni ushuhuda. Uhai wangu mikononi mwake, tumaini langu latuama kwake. Mimi si kitu ila yeye kwangu muhimili wa maisha.
Uhai
Wangu u mikononi mwake, tumaini langu latuama kwake.
tumaini mimi
Mimi si kitu ila yeye kwangu muhimili wa maisha.
ila muhimili.
Naliumwa uzimani kanirejesha, nalipata majanga kanifariji, yangu kafuta, pendo kuu kwangu ni ushuhuda. Naliumwa uzimani kanirejesha, nalipata majanga kanifariji, yangu kafuta, pendo kuu kwangu ni ushuhuda. Yangu kafuta, pendo kuu kwangu ni ushuhuda.
Wito wenye baraka,
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Leo ikiwa ni usiku mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea matangazo haya ya mkutano wa Injili ambayo yanatoka hapa mkoani Njombe moja kwa moja sasa hivi. Na kumbuka tu mnenaji mkuu wa mahubiri haya ni mwinjilisti Andrew Chikwanda, na tunaendelea na matangazo yetu kama ilivyo kawaida kuhakikisha tunakuletea neno la Mungu kutokea hapa mkoani Njombe. Hujambo na karibu. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Basi kwa muda huu ni heri tukafahamu kwanza ratiba namna gani ambavyo itakwenda kwa siku ya leo, na baada ya hapo una nafasi pia kuendelea kushiriki na sisi kupitia ujumbe mfupi ambao unaweza kututumia kupitia nambari ya simu chini ya runinga yako hapo, unaweza ukaichukua halafu ukatutumia ujumbe wako, maswali, lakini vile vile hata maoni yako, ni ruksa. Bila kusahau kwenye YouTube channel ya Gilgal Mission TV, enda hapo subscribe na kisha uache ujumbe wako hapo, sisi tutaufikisha hapo baadaye. Karibu Makrina, leo utaratibu ukoje kwanza?
Kwa siku ya leo tutabarikiwa na ombi kutoka kwa Mwalimu Isaac, na baada ya hapo kwaya ya Gilgal Sekondari itasimama kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano ambao unasema Yesu ni mwema.
Naam.
Mara baada ya kwaya ya Gilgal kumaliza, mwinjilisti Andrew Chikwanda atasimama kwa ajili ya somo la leo.
Basi kwaya ilivyotoka hivi punde ni kwaya kutoka staff secondary, inaitwaje? Maana nimekuona umekuwa miongoni mwa walioimba pale, sio?
Yes, Living Hope, Living Hope.
Inaitwa Living Hope kutoka hapa hapa sekondari, ni kwaya ya staff. Basi kwa muda huu naomba nimkaribishe Mwalimu Isaac huyo hapa, miongoni pia ambao leo wamepata nafasi ya kuhudumu hapa kupitia kwaya. Na baada ya hapo basi wimbo wa mkutano utakuwa tayari kwa ajili ya kutufungulia matangazo yetu. Karibu sana Mwalimu Isaac.
Basi tusimame tuombe. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, asante Bwana kwa wema wako na mapenzi yako katika maisha yetu. Ni wasaa mwingine tena jioni ya leo tumejihudhurisha mbele zako wana na binti zako kwa lengo kuu la kujifunza maandiko yako matakatifu. Umeendelea kumtumia mtumishi wako Andrew Chikwanda, amenena kuanzia siku ya kwanza mpaka leo hii anaendelea. Jina lako litukuzwe Bwana. Yale ambayo umekusudia aweze kuwafikia watu wako maeneo mbalimbali kupitia kinywa chake na ufahamu wake, tunaomba Bwana yafike na yakafanye kazi. Kupitia maneno yanayonenwa mahali hapa, watu wengi waweze kukuona wewe na wakili kwamba wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na sisi tulio katika eneo hili la mkutano, tunaomba endelee kutusaidia, tupatie akili ya uelewa na ufunguzi ili tuweze kuyachukua na kuyafanyia kazi. Tunaamini kwamba utaonekana sana mapenzi yako, ni katika jina la Yesu, amina.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu, na
Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Ninawakaribisheni wote, wote kabisa kwa ajili ya kuendelea kujifunza kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu chenye mbaraka mkubwa sana kwa ulimwengu. Tunaona jinsi gani Mungu anavyoshughulika na mwanadamu. Ningelisema kwamba Mungu mwenyewe, makerubi wote, malaika wote ambao ni mamilioni na mamilioni ya malaika, wote wameelekeza shughuli zao kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Ningeliweza kusema mbingu yote yote inamwangalia mwanadamu sasa, mpaka mwisho wa wokovu, mpaka mwisho wa dahari. Mungu anatuangalia na anatutafuta kwa namna ya pekee sana, kwa namna ya pekee sana. Hii inadhihirisha wema wake, upendo wake kwako, kwangu. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, utambue kwamba kweli kipindi unachoishi ni kipindi cha thamani sana ambacho kitaamua uamuzi wako, uamuzi wako kama ni uamuzi wenye busara au uamuzi usio na busara. Hiki kipindi tangu uzaliwe mpaka utakapo katisha maisha yako ni kipindi nyeti sana. Ni kipindi ambacho kinahitajika uamuzi sahihi. Uamuzi sahihi. Kwa sababu tunaishi katika kipindi hiki, mbingu yote inakuangalia wewe. Ningesema kwamba Mungu anakuangalia wewe. Mungu anakutazama wewe. Malaika wote wanakutazama wewe. Uamuzi wako ukoje? Uamuzi wako ukoje? Unajua maisha ya miaka 70 ni maisha yanakwenda kwa kasi sana. Unaweza kukubaliana. Mimi mpaka leo siamini kama nimefika umri huu. Siamini. Lakini ukiangalia nimetoka mbali. Hata inzi wanasema inzi ana siku 7. Anaishi siku 7 tu. Ikifika siku 7 anakufa. Siku 7. Lakini angalia zile siku 7 tangu azaliwe. Sijui inzi wanazaliwa, sijui wanafanya. Lakini maisha yake inzi anahangaika huku kule, ukutani, chooni, wapi, kila sehemu, makelele makelele. Lakini ikifika siku 7 maisha yamekoma. Hivyo ndivyo hata sisi wanadamu tulivyo. Hivyo ndivyo tulivyo. Sasa katika maisha hayo unachagua lipi? Wapendwa watazamaji mnaonisikiliza, mimi kupitia neno la Mungu niwatie moyo, chagua maisha ya Mungu. Chagua maisha ya Mungu, kwa sababu ni kipimo cha muda mfupi. Hiyo ndio busara yako. Hiyo ndio busara yako. Chagua. Na unapochagua maisha ya Mungu, si kwamba mpaka wewe ufike mahali unasema nimeacha hiki, nimeacha kile, nimeacha kile, sasa ndio naamua kumchagua Mungu. Hapana. Kumchagua Mungu tunakwenda kama tulivyo.
Tunakwenda kama tulivyo. Mtoto mdogo ambaye ameshika uchafu, ameshika matope, ameshika nini, anapomwona baba yake anakwenda kama alivyo. Hata siku moja mtoto mdogo anasema, baba amekuja, sasa hebu ngoja nikaoge, ngoja nikajisafishe, ngoja nikajitengeneze, ndio nimwendee baba. Hakuna. Mtoto mdogo anapomwona baba yake, anapomwona mama yake, anakwenda kama alivyo. Ameshika matope, ameshika uchafu, yeye anaamini kabisa baba yeye ni mwema tu. Kumbe baba hata kama umevaa suti yako na shati jeupe, mtoto atakuja atakushika na matope. Atakushika na matope. Kwa sababu yeye anajua huyu ni baba yangu. Kumbe mtoto mdogo anakwenda kama alivyo. Ndio maana Yesu anasema muwe kama watoto wadogo. Tunakwenda kwa Mungu kama tulivyo. Watu wengi wamekata tamaa, anajiona kwamba mimi Bwana ni mtu mbaya sana, mimi ni mtu mwovu sana, mimi ni mtu nisiyefaa. Sasa basi anaogopa kwenda kwa Mungu, anaogopa kwenda kwa Yesu, anaogopa. Matokeo yake anaendelea na mambo yake mpaka kifo kinafika, hajafanya mabadiliko yoyote. Wapendwa watazamaji wangu, Yesu yeye furaha yake kama vile baba anavyomfurahia mtoto wake, hata kama amevaa shati jeupe nzuri, anamfurahia mtoto wake anapokuja jinsi alivyo na matope yake, anampokea. Mungu ndiyo zaidi. Mungu ndiyo zaidi. Yeye furaha yake wewe mwenye dhambi uende kwake kama ulivyo. Haleluya. Uende kama ulivyo. Yeye hasikii kinyaa kwako. Yesu hasikii kinyaa. Hasikii kwamba kichefuchefu, kwamba wewe mchafu sana, sasa mimi sitaki unisogelee. Sivyo ilivyo Yesu. Yesu ni furaha yake kukupokea wewe mwenye dhambi, wewe mwenye matope, wewe mtu mbaya, wewe mtu mwovu. Yeye ndiye furaha yake. Na wanasema malaika wanafanya sherehe kubwa kwa sababu yako wewe mwenye dhambi kwenda kwake. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, wale wote mliomchagua Yesu mtashuhudia jambo hili. Hatukwenda kwa Yesu kama watakatifu. Hatukwenda kwa Yesu kama watu wema. Hatukwenda kwa Yesu kama watu tuliooga safi. Hapana, tulikwenda kwa Yesu na yeye akatupokea na mizigo yetu. Mizigo yetu yeye akatupokea. Na nikutie moyo kwamba unapokwenda kwa Yesu kama ulivyo, maana yake unawasilisha mizigo yako, shida zako, mahangaiko yako. Ndiyo maana katika kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18 anasema, njooni ninyi nyote mnaoelemewa na mizigo ya dhambi. Katika kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18 anasema, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Yesu anasema twende kwake tusemezane, hata kama dhambi zetu ziko za namna gani. Kumbe tunakwenda na mizigo yetu kwa Yesu. Wapendwa watazamaji, sasa hasira ya shetani iko mahali hapa. Iko mahali hapa kwamba wewe unakwenda kwa Yesu, maana yake ule mzigo uliokuwa nao mwisho wa siku atabeba shetani. Mwisho wa siku atabeba shetani. Sasa shetani naye anasema, mimi nibebe mzigo wako, wewe nitapambana na wewe mpaka kieleweke. Siwezi kubeba mzigo wako. Kumbe atatafuta kila njia, atakufanya uwe busy, atakufanya usione haja ya kumtafuta Mungu. Atatafuta kila njia, atakutamanisha kwa mambo mengi sana, ili hatimaye muda utakapofika umechelewa. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niseme hivi kwamba tumejifunza juu ya muhuri wa Mungu ambao Tumesema kwamba ni upendo, na upendo huo ni sheria yake Mungu. Tumejifunza kwa upana wake na tumeona jinsi gani Mungu anahitaji tutii sheria zake, tutii amri zake, tutii maagizo yake. Inawezekana tumekuwa na tashwishi mioyoni mwetu kwamba nitawezaje kuzitii amri za Mungu, nitawezaje kutii maagizo ya Mungu, nitawezaje kutii neno la Mungu, nitawezaje? Usiwe na mashaka hayo. Yesu atakaye aliyeanzisha kazi moyoni mwako ndiye atakayemaliza, kwa sababu anaanza na wewe kutokana na nia yako. Umekubali kutii amri za Mungu, umekubali kufanya matengenezo na kutunza sabato ya Mungu ambayo shetani amejificha mahali hapo ili we mwanadamu upotee, kwa sababu kitabu cha Yakobo 4 Yakobo 2 mstari wa 10 na 11 anasema ukivunja amri moja ni sasa umevunja zote. Sasa mpendwa, Mungu anatutaka tutii amri zake. Tunakwenda kama tulivyo, yeye ndiye anatusaidia hatua kwa hatua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye anatusaidia hatua kwa hatua. Hatutaona uzito wowote juu ya amri za Mungu, kwa sababu amri za Mungu zipo kwa ajili ya faida yako na kwa faida yangu. Mungu yeye ni Mungu. Hii alitoa amri zake ni kwa ajili ya faida yako, kujenga mahusiano na yeye. Amri za Mungu ni kama daraja ya kutengeneza mahusiano na Mungu, sio mzigo. Hapana. Naomba hilo ulifahamu kwamba amri za Mungu sio mzigo, bali inajenga furaha, zinajenga amani, zinajenga mahusiano na wewe na Mungu wako. Na Mungu anaposema kwamba uzitii amri zake, ukinipenda utazishika amri zangu, maana yake ni kwamba anataka kuonyesha ndani ya moyo wako, je, kweli unampenda kwa kuzitii amri zake zote? Mungu atusaidie sana. Wapendwa watazamaji wangu, haya yalikuwa ni mautangulizi, lakini somo letu kubwa siku ya leo ni kitabu kidogo. Wote tuseme kitabu kidogo. Kitabu kidogo. Bwana asifiwe sana. Kitabu kidogo. Naomba tuseme kwa nguvu, kitabu kidogo. Ni somo lina maana sana. Na somo hili mpendwa mtazamaji wangu utalipata katika kitabu cha Ufunuo 10 pale mstari wa kwanza hadi wa 11. Ninaomba tusome kwa sababu kitabu cha Ufunuo kina upana wake na ndani yake kimeshehena siri kuu za Mungu. Na yote kama tulivyosema ni kwa ajili yako. Haya yote yameandikwa ni kwa ajili yako. Kitabu kidogo ambacho malaika amekibeba ni kwa ajili yako mwanadamu. Unapaswa kukifahamu. Hiki kitabu kidogo kimeshehena nini ndani yake. Lakini kwa ufupi ni kwamba kitabu kidogo kimeshehena mbaraka mkubwa kwa maisha yako we mwanadamu. Kitabu hiki kidogo ambacho malaika amekibeba kimeshehena wema wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Kwa ajili ya mwanadamu. Unajua kitabu hiki kidogo, mpendwa mtazamaji wangu, hata Danieli, tutasoma huko mbele, hata Danieli alikiona kwa malaika yule yule Danieli. Maana hapa tunazungumza habari za habari Yohana. Yohana alifunuliwa kipindi cha Yesu Kristo alipopaa kwenda mbinguni miaka kama 31 AD, ndipo Yohana alifunuliwa katika kisiwa cha Patmo. Alimuona malaika amebeba kitabu kidogo.
Katika hii sura ya 10. Lakini miaka elfu nyuma, miaka elfu nyuma Danieli aliishi. Danieli aliishi kabla ya Yesu kuzaliwa. Miaka elfu nyuma. Na huyu Danieli alionyeshwa habari ya kitabu hicho. Alionyeshwa katika habari ya kitabu hicho. Na yeye Danieli aliona kitabu, lakini Mungu alimuonya, malaika yule alimuonya asema, hiki kitabu usikifungue kwa sababu kimefungwa mpaka siku za mwisho. Mpaka siku za mwisho. Sasa mpendwa mtazamaji, leo tunaangalia sasa kitabu kidogo ambacho Yohana sasa anakiona ambacho kimefunguliwa. Danieli aliona kimefungwa, lakini huyu Yohana anakiona kimefunguliwa. Kumbe hiki kitabu kidogo, mpendwa mtazamaji wangu unayefuatilia mahubiri haya ambayo yanakuja kwako kuhusiana na kitabu cha Ufunuo wa Yohana, mbaraka mkubwa kwa ulimwengu. Kitabu hiki ni mbaraka mkubwa kwa sababu kinaeleza yale ambayo Mungu yaliyomo ndani ya moyo wake. Yaliyomo ndani ya moyo wake Mungu ameyafunua kupitia kitabu cha Ufunuo. Yale yaliyomo moyoni mwake, mawazo yake kwa ajili ya mwanadamu kumwokoa, yamefunuliwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Mungu alimtumia Yohana ili afunue mawazo yake kwa ajili ya binadamu, kwa ajili ya mwanadamu. Ndio maana tunasema kitabu hiki ni mbaraka mkubwa, ni hazina kubwa ambacho kilipaswa kisomwe kwa bidii na wanadamu wote. Kisomwe kwa bidii na wanadamu wote. Lakini ndugu zangu, kwa sababu tuko katika vita, shetani anazuia watu wasisome kitabu hiki chenye mbaraka, kilichoshehena mambo makubwa na siri za wokovu wa mwanadamu. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, Mungu akubariki sana unapoendelea kuwa na hamu ya kusoma kitabu cha Ufunuo. Na nikutie moyo kwamba endelea. Lakini wapendwa watazamaji wangu, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu liliopo leo ambalo Mungu amelifunulia hilo mambo haya makubwa ya ajabu, kwa sababu Mungu ni upendo. Bwana asifiwe sana. Mungu ni upendo. Sasa kitabu cha Ufunuo wa Yohana 10 mstari wa kwanza hadi wa 11, naomba tupate picha kwanza. Tupate picha uone jinsi Mungu anavyomwangalia mwanadamu na mikakati yake kwa ajili ya wokovu wako. Katika kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa kwanza hadi wa 11 anasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu. Malaika yule mwenye nguvu amevikwa wingu. Viumbe vya ajabu vya Mungu, vya ajabu sana. Anasema amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Upinde wa mvua. Upinde unakuwa na rangi ngapi? Rangi kama 7 hivi. Upinde wa mvua, rangi zimezunguka kwenye kichwa chake. Upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Angalia kiumbe huyo jinsi alivyo. Anasema upinde wa mvua umezunguka katika kichwa chake. Anasema na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Sasa huyu malaika ukimwangalia, na kama umesoma habari za Yesu akiwa katika utukufu wake, anafanana naye.
Anafanana naye. Unajua viumbe vya mbinguni vingine moja kwa moja vinafanana na Yesu, vinafanana na Mungu moja, vinafanana kwa sababu ni viumbe vyake. Na huyu malaika alikuwa na umbo kama la Yesu. Yaani manake ni kama mmoja wa malaika mwenye madaraka makubwa huko mbinguni. Mmoja wa malaika wakubwa huko mbinguni. Tunaendelea pale. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Huyu malaika alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na nao wa kushoto juu ya nchi. Yaani huyo malaika ni wa namna gani? Mguu wake mmoja uko baharini, mguu wake mwingine uko katika nchi, kuonyesha kwamba yeye Mungu muumba wa mbingu na nchi ni mtawala wa vitu vyote. Yeye ni mtawala wa vitu vyote vilivyo juu mbinguni, vilivyo chini, kila kitu yeye ndiye mtawala, yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye muumbaji. Ndio maana anasema kwamba mguu wake wa kuume uko upande huu na mguu wake wa kushoto uko upande huu. Anasema akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Mstari wa 3 anasema naye akalia kwa sauti kuu kama simba, kama unavyoona picha pale. Anasema naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo, na alipolia zile ngurume saba zikatoa sauti zao. Malaika huyo akalia kama simba, akaunguruma kama simba. Na alipounguruma kama simba, anasema na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Manake kama mnakumbuka wale malaika saba wenye tarumbeta saba, wenye baragumu saba, na wenyewe wakalia. Yaani waliungana wote kwa pamoja kuunga mkono huyu Mungu kazi yake ilivyokuu, kwa sababu simba inasimama badala ya uwezo wa Mungu. Simba inasimama badala ya uwezo wa Mungu. Mstari wa 4, hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika, nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno haya yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Wapendwa watazamaji, kumbukeni zile baragumu saba zilivyokuwa. Zilikuwa ni hukumu za Mungu, ni hukumu za Mungu. Sasa malaika wa saba ni kuja kwa Yesu. Malaika wa saba atakapopiga tarumbeta yake, yani malaika wa saba anapuliza baragumu yake, maana yake ni ujio wa Yesu. Tulijifunza vizuri huko nyuma. Sasa kipindi kile cha ujio wa Yesu kuna mambo ya siri ya Mungu mwenyewe hataki kuyasema. Na ndio maana anamwambia Yohana, usiandike, hayo ni yangu. Kumbe kuna siri ndani yake. Kipindi cha kuja kwa Yesu, kipindi cha kuja kwa Yesu, yani hukumu ya mwisho, yani Mungu anakuja sasa, anakuja wale wa kuokolewa waokolewe, wale wa kupotea wapotee. Kipindi hicho cha maandalizi ya kuja kwa Yesu, Biblia inasema Yohana aliambiwa usiandike, hayo ni ya Mungu, hayo ni ya Mungu. Pendwa mtazamaji wangu, tunapoendelea, anasema katika mstari wa 5, anasema na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni. Yule malaika akainua mkono wake kuelekea mbinguni. Akawa anasema nini? Anazungumza nini? Anasema akaapa. Huyo malaika akaapa. Maana huyo malaika ana mambo yote Mungu ameyaweka ndani yake, Na ndio maana anavyosema, na kwa uhakika Mungu ametia ndani yake maneno ambayo ameagizwa ayaseme. Akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya. Huyu malaika anathibitisha kwamba, ndio maana tulikuwa tunakwenda hatua kwa hatua. Wapendwa wasikilizaji wangu, tulipata habari za baragumu wa kwanza, baragumu, malaika wa baragumu wa kwanza, malaika wa baragumu wa pili, malaika wa baragumu wa tatu, malaika wa baragumu wa nne, wa tano, wa sita. Tulipata habari zao. Kila baragumu ilikuwa ikitoa hukumu ya Mungu kwa kipindi maalum, kwa kipindi maalum. Na baragumu hizi zilikuwa zikiwiana vizuri na makanisa saba ambayo tuliyasoma, kuanzia kanisa la Simna, kanisa la Efeso mpaka kanisa la Philadelphia. Makanisa sita haya. Laodikia ni kanisa la mwisho, kanisa la mwisho. Sasa haya baragumu zinahusiana. Sasa ndio huyu malaika sasa anathibitisha, anasema hakutatokea tena hayo, hayatatokea tena isipokuwa ni kuja kwa Yesu tu mara ya pili. Kuja kwa Yesu mara ya pili, ambayo ndiye yule malaika wa saba. Malaika wa saba katika Biblia anapuliza baragumu yake ni ujio wa Yesu Kristo. Na ujio wa Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji wangu, habari zake siku za mwisho zimeanza mwaka 1798. Wengi tumejifunza huko nyuma juu ya yale makanisa saba. Tulijifunza vizuri sana kila kanisa na kipindi chake. Sasa ujio wa Yesu Kristo, siku za mwisho zimeanza kuanzia mwaka 1798. Ndizo siku za mwisho zinaanza kuhesabiwa. Sasa mambo yaliyomo ndani humo ya siku za mwisho ndiye Mungu mwenyewe anayejua. Na ndio maana Yohana anaambiwa kwamba haya ya siku za mwisho usiandike, usiandike, kwa sababu ni siri ya Mungu mwenyewe mpaka Yesu atakapokuja. Lakini pamoja na hayo, kazi ya Injili ya wokovu wa mwanadamu kupitia ujumbe wa malaika watatu itaendeshwa kwa nguvu zote na kwa uweza wote kuanzia mwaka huo wa 1798. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ujumbe huo utaendeshwa kwa nguvu zote, ujumbe wa malaika watatu, kuandaa sasa watu kumpokea Yesu, kuandaa watu kumpokea Yesu kipindi hicho. Ujumbe wa malaika watatu ambao unapatikana katika kitabu cha Ufunuo 14 kuanzia mstari wa 6, wale malaika wanaandaa watu, yaani watawasukuma wanadamu kupeleka ujumbe huu kwa ulimwengu mzima, kwa kila taifa, kwa kila lugha na kwa kila jamaa, ili wanapousikia waweze kukata shauri kumfuata Yesu na amri zake au kumkataa Yesu na amri zake, kumkubali Yesu na amri zake au kumkataa Yesu na amri zake. Ujumbe huu ndio maana ya kiini cha kazi ya Mungu kwa ajili ya wokovu katika kipindi cha siku za mwisho. Ndio maana katika mstari wa 7 hapapo 10 mstari wa 7 anasema, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Unajua wapendwa watazamaji wangu, mnaonisikiliza, mnaonitazama, wapendwa watazamaji wangu, siri hii ambayo itakuja kufunuliwa katika siku za mwisho, na kweli tayari imefunuliwa kuanzia mwaka 1798 imefunuliwa na inaendelea kufunuliwa mpaka Yesu atakapokuja. Ni injili ya milele. Watu wengi walitamani, kwa sababu tunaona tangu kipindi cha Adam. Adam alipoingia katika hatia, alipoingia katika kosa, dhambi ilipoingia, alibaki na tumaini tu kwamba ataokolewa, kizazi chake kitaokolewa. Kitaokolewa kwa namna gani? Kitaokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Waliona katika kipindi chote hicho. Sasa habari hizo zilipita, miaka ikaenda, miaka ikaenda, miaka ikaenda, miaka ikaenda. Wanakuja wakina Ibrahimu na wenyewe walifunuliwa kwa namna ya pekee sana, walifunuliwa kwamba mtaokolewa kupitia damu ya Yesu Kristo. Wameendelea wana wa Israeli na wenyewe wameishi, manabii wametokea, wametabiri, wakina Isaya wametabiri habari za Yesu, kuzaliwa kwake, kifo chake, ukombozi atakaofanya katika dunia. Walitabiri habari zake zote ziliendelea. Wapendwa watazamaji wangu, mpaka kipindi Yesu anakuja, anawachia mitume. Mitume walifanya kazi, walifanya kazi kana kwamba Yesu atarudi kesho. Walifanya kazi kwa bidii sana, lakini bado kwa sababu ratiba ya Mungu ilikuwa bado haijafika. Miaka ikaenda, mitume wakafa, wakazaliwa wengine na wengine. Ndio yale vipindi vya makanisa saba yalivyopita. Kipindi cha kanisa la Efeso kikaenda kikaisha mwaka 100. Kikaja kipindi cha Smyrna kikaenda kikapita. Kikaja kipindi cha Pergamo kikaenda kikapita. Kikaja kipindi cha Thiatira kikaenda kikapita. Mpaka leo hii tuko katika kipindi cha kanisa la Laodikia. Habari hizi za Yesu zinaendelea. Na kumbuka habari tangu mitume kulikuwa na changamoto nyingi za kazi ya Injili. Shetani anajaribu kupinga kazi ya Injili, lakini bado Injili ya kweli ilisimama hata kwa watu wachache walioendelea kuwa watiifu, waliendelea kushikilia imani hiyo. Mpendwa mtazamaji wangu, ndio maana anasema hii ni siri ambayo hata manabii walitamani kuijua. Walitamani kuijua. Katika kitabu cha mstari wa 8, na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu. Ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Akasikia sauti anasema, we Yohana, nenda kakichukua sasa kile kitabu cha yule malaika mwenye upinde wa mvua na sura yake inawaka kama jua, aliyeweka mkono mguu wake mwingine kushoto, mwingine baharini, mwingine katika nchi kavu. Nenda kakitwae kile kitabu alicho nacho. Nikamwendea malaika yule huyu Yohana binadamu, nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Kumbe kile kitabu sijui ilikuwa ni mkate, kwa sababu eti ukila kitamu, kikiingia tumboni kichungu. Sasa kitabu kile kilikuwa ni mkate, kilikuwa ni nini? Lakini alikiona ni kitabu halisi, ila ukila kama asali. Si mnajua asali eh? Kama asali. Sasa mstari wa 10, nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila. Akakila, kama unaona picha hapo, akakimeza, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Yaani amekula, Sasa akasema hey, tumbo jamani, we tumbo, tumbo, uchungu humo ndani. Pendwa mtazamaji wangu, na unapoendelea sasa mstari wa 11 anasema akaniambia imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Kitabu kile ambalo ni neno la Mungu ni ujumbe wa Injili katika siku za mwisho. Ujumbe wa siku za mwisho ni habari njema ambayo ukiipokea inaleta furaha na matumaini makubwa. Lakini inapotolewa kwa wanadamu wanaosikia, kinaweza kupokelewa katika mtazamo miwili, mtazamo chanya au mtazamo hasi. Watu wengine watakipokea kwa furaha, lakini watu wengine watakipokea kwa masikitiko na uchungu, na wengine na hasira. Ndio maana yake hii kwamba ujumbe wa siku za mwisho, wapendwa watazamaji wangu, wale wote wanaoubeba, wale wote waliokabidhiwa wataupokea kwa furaha. Lakini ole kwa watu wanaosikia, wakati mwingine wanavyoupokea wanaleta kukatishana tamaa na hasira na chuki na matengano. Ndivyo habari njema inavyokuwa. Na ndio maana wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, ujumbe huu wa siku za mwisho, sisi maaskofu, sisi wachungaji, sisi wainjilisti tuliopewa dhamana, ni ujumbe nyeti sana. Watu wanaweza kuupokea kwa furaha au wakaupokea kwa uchungu. Wakaupokea kwa uchungu. Kwa sababu gani? Ni ujumbe unaogusa maisha. Tunaposema kufanya matengenezo katika siku za mwisho, kutupilia mbali ibada za sanamu, kutupilia mbali ibada za wafu ambazo tumezizoea, matambiko yale tuliyoyazoea, na watu wengi wamepata pesa kupitia na matambiko haya. Na tunapoambiwa kwamba Mungu amesema kwamba hatusile nguruwe, panya na vitu vichafu ambavyo vinamchukiza, vinavyochukiza, tusile. Wakati tumezoea kula vitu hivyo katika meza zetu, wale nguruwe waliokaangwa katika meza zetu tunavyowapenda, na mende, kwa sababu Biblia haijachagua tu nguruwe, pia na mende. Sasa kwa nini unachagua nguruwe unaacha mende? Hapa anasema mende na nguruwe na panya usile. Sasa ujumbe huu unapokuja sisi kutengeneza afya zetu, wakati mwingine unapokelewa katika hali tofauti, katika hali tofauti. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, wewe na mimi, kwa sababu tunatamani sana, ndio maana tunaitwa Wakristo, na ndio maana tunampenda Mungu, na ndio maana tunashika Biblia, kwa sababu tunataka kuishi pamoja na Mungu wetu aliye hai, Mungu mwenye upendo, huyu Mungu aliyetuumba, tunatamani tupate uzima wa milele. Basi tukubali kabisa, tukubali kabisa kufanya matengenezo kupitia ujumbe huu wa siku za mwisho. Ujumbe ambao hautaona aibu, ujumbe ambao upo kwa ajili ya kuokoa. Utakwambia Bwana, ibada ya Jumapili si siku ambayo Mungu aliichagua, bali ni ibada ya Sabato ya siku ya saba ya juma. Ujumbe huu ni wa kweli kwa sababu unafuata neno la Mungu. Kumbe wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, ni wakati sasa sisi kukubali kuwa kama watoto wachanga, kukubali kuwa kama watoto wadogo. Mungu amesema hivi, unatii na kufanya matengenezo. Mungu amesema hivi, unatii na kufanya matengenezo. Wewe una heri na baraka za Mungu zitashuka juu yako. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Ninawakaribisheni sana wapendwa watazamaji wangu, kwa sababu somo hili ni pana, tena pana sana. Tutakuwa na sehemu yake ya pili. Mungu awabariki. Naomba tusimame tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Baba, Tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa upendo wako usio na kifani. Jina lako Baba lihimidiwe. Yote yamefunuliwa ni kwa ajili ya wokovu wetu, kwa sababu unatupenda upeo. Baba, jina lako lihimidiwe. Tusaidie sasa kufanya mabadiliko katika maisha yetu, na tunaomba baraka zako sisi na nchi yetu ya Tanzania, ulimwengu mzima ukujue wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.